Rudi kipindi ni Minibuzz na wakati wa mada ya kwanza umefika. Bibi, tunaongelea nini?
Sasa hivi tunaongelea mada inayosema watoto wa mitaani wanaoishi katika mazingira magumu hapa Arusha.
Kila mkoa tunaoenda bibi, tuna mada ambazo zinagusa sekta fulani. Kwa hiyo watoto na maslahi ya watoto na ustawi wa jamii ni mada ambazo tunaongea kila mkoa tunaoenda. Lakini tumekuja Arusha, ni mtazamo wangu tu labda au wetu tu, lakini tumeona kuna watoto wa mtaani wengi vidogo vidogo. Kuna wengine wanatoka wanafanya kazi kwenye migodi, wengine wanaishi huku mijini, tunaona pale nje ya hoteli na kadhalika. Tukasema hebu tuangalie hali ya mazingira ya watoto wa mtaani Arusha hapo. Wanatengenezwa vipi? Wanapatikana vipi? Kwani hamna familia? Hii ni maisha au wanatoroka? Inakuwaje machalio wa Arusha wanakuwa wako mtaani kwa wingi?
Na wakazi wa Arusha wanawatazama kwa mtazamo gani, na serikali nayo inawaangaliaje?
Exactly. Brother.
Kwa Arusha watoto mtaani ni wengi, wanaweza kidogo wanafanana hata Dar es Salaam, Mwanza, lakini wako wengi.
Okay. According to takwimu tuliokuwa nayo, bibi anasema afisa maendeleo ya jamii kitengo cha wanawake na watoto Sauma Shabani alisema tafiti zilizofanywa mwaka jana, mwaka juzi, mwaka jana 2011, yes, 2011 kwa manispaa ya Arusha kulikuwa na jumla ya watoto 7,200 wanaoishi katika mazingira magumu.
2011.
Hiyo ilikuwa ni takwimu ya 2011.
Wazazi wengi sasa hivi wanajali sana kazi, wazazi hawajali swala la malezi.
Ni maisha magumu ndo yani wanabidi wafanye hivyo kutokana na maisha yalivyokuwa magumu. Unakuta mtoto anapigwa na mzazi, anaamua akimbilie mjini akaombeombe.
Mimi nimechapwa sana wakati nikiwa mdogo, sana kabisa, lakini sikukimbilia mitaani. Kwa hiyo labda niseme pia naungana na wenzangu kwamba wazazi wa sasa hivi pia na wao ni mmomonyoko wa maadili. Yaani mmomonyoko wa maadili unaanza kuanzia kwa wazazi na kwa watoto wenyewe.
Alafu pia kuna ile yani kuzaa bila mpangilio. Inapotokea kuzaa bila mpangilio inakuwa yani huwezi kuwalea wale watoto.
Kwa hiyo inawezekana watoto hao wanakosa malezi mpaka inafikia hatua wanasahau cha kufanya nini. Kwa hiyo mtoto anapokosa malezi ni lazima atoke nyumbani, hajui kwamba kuna madhara ya kwenda mtaani huko.
Yani ndio maana inatakiwa watu waende kwa uzazi wa mpango, kwamba wanao unawazaa wale wanao unaweza kuwalea. Unaona, sio kwamba utegemee mimi nitamzaa mwanangu nitampa labda kakaangu atanisaidia. Inakuwa ni ngumu kwa sababu kakako naye ana familia yake.
Siku hizi kuna mashirika mbalimbali wanasema haki za watoto. Haki za watoto maana yake nini? Huwezi kuzungumza haki bila wajibu. Sasa watoto wao wanaambiwa tu haki. Kwa hiyo kitu wanachokimbilia wao wanasema ni haki zetu, tunataka kupendwa, hatutaki kuchapwa. Sasa maana yake ni nini? Sasa mimi nilikuwa nafikiria mashirika wawafundishe wale watoto, waseme kwamba haki za watoto tu, hapana. Pia haki na wajibu. Wajibu wao kama watoto, wajibu wao ni nini?
Tushie watu alafu mada endelee. Tumerudi Minibuzz inaendelea tu mada. Kama ndio umeingia nyumbani, pumzika. Tunaongelea kuhusu watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu hapa mkoani Arusha.
Wao watoto wa mitaani walikuwepo miaka yote, ila sasa kila siku zinavyozidi wanaongezeka. Kuna wimbi kubwa ambalo wakina mama ambao wana watoto ambao hawana baba. Sasa unaweza kukuta mwanamke ana watoto watano, kila mmoja ana baba. Lakini katika wale watoto watano ukimuuliza baba wa huyu mtoto wa kwanza anaweza kukuambia, labda na wa pili atakwambia, watatu na wanne na watano hajui baba yake.
Hebu tuingie kwenye kipengele ambacho nakipenda sana kinaitwa Zoom In, ambapo tunazama ndani na kujaribu kuongea na mhusika wa mada tunayojadili na Watanzania. Tuzame ndani alafu turudi kuongea na Watanzania.
Hali ya watoto kwa upande wa hapa Arusha ni hali inaweza nikasema ni hali ambayo kwa kweli ni mbaya kulingana na wingi au idadi kubwa ya watoto ambao wanaishi katika mazingira hatarishi. Ni idadi kubwa sana na wako wa jinsia tofauti, wa kike na wa kiume, na pia kwa umri mbalimbali. Kinachosababisha, nina hakika kabisa kwamba kwanza chanzo kikubwa ni umaskini, lakini pia kitu kingine ni ule mtizamo wa kifamilia. Ule undugu jamaa wa kizamani tuliokuwa nao kidogo sasa hivi umetoweka. Ni kwamba baba baada ya kufa au mama baada ya kufa au wote wazazi kupoteza mwelekeo, unakuta wale ndugu waliobaki kama jamaa baada ya kuchukua jukumu la kuwasaidia wale watoto wanakuwa hawabebi lile jukumu, wanaona kama vile watoto wale wanakuwa hawahusu. Kwa hiyo ndio maana unakuta watoto wanatoroka kutoka majumbani wanakimbilia mtaani. Na pili ni unyanyasaji.
Unakuta kuna familia ambazo kwa kweli watu wananyanyasa sana watoto, wanapigwa pasipokuwa na sababu, hata kama mtoto amefanya kosa, lakini unakuta adhabu anayopewa hailingani na ile kosa ambalo amelifanya. Ndiyo kweli vituo vipo vinavyohudumia watoto kama hawa, lakini naweza nikasema kwamba bado kuna uhitaji mkubwa sana. Unakuta uwezo wa kituo kuhudumia watoto labda ni 50, lakini watoto walioko mtaani ni wengi sana, na wanabadilishana kutoka mkoa mmoja kwenda mikoa mingine, na kila siku zinavyozidi kuendelea kuwepo ni kwamba watoto wanazidi kuongezeka mitaani. Wananyanyasika kwa kiasi kikubwa sana wanapokuwa mtaani. Kwanza wanakosa chakula na pia mahali pa kulala wanapokuwa mtaani. Watu wangeweza kujenga ule moyo wa kuonea wale watoto huruma, kwa sababu wametoka katika mazingira tofauti. Kuna wale waliofiwa na wazazi, kuna wengine wana wazazi wanao, lakini hawana uwezo wa kuweza kuwasaidia wale watoto. Na pia wale wazazi ambao wanakuwa uwezo wao ni mdogo, lakini wanawatuma watoto kwamba nendeni mkatafute pesa. Ni kitu ambacho kwa kweli si kitu kizuri. Unakuta kama ni watoto wa kike wanajiingiza katika mambo ya ukahaba ili mradi wapeleke matumizi nyumbani. Kama ni watoto wa kiume wanajiingiza katika wizi ili waweze kupata pesa kwa ajili ya kuweza kuwasaidia pale nyumbani. Kwa hiyo unakuta ni kwamba serikali pia ingeongeza nguvu. Ninaamini kabisa kwamba serikali inao uwezo mkubwa sana wa kuweza kusaidia. Lakini serikali inaanza na mtu binafsi, mtu mmoja mmoja, kwamba kila mlezi au kila mtu ambaye anao nafasi nzuri ya kuweza kuwasaidia wale watoto kwa njia moja au nyingine, wangeweza kuchukua nafasi hiyo waweze kuwasaidia wale watoto katika njia tofauti tofauti kulingana na jinsi ambavyo wanaweza.
Tumerudi tutoka kuongea na mchungaji ambaye anadili na masuala ya kijamii na nadhani anahusika na masuala ya watoto kwenye parish yake. Ametoa mtazamo wake akiwa ni mkazi wa Arusha na mtu ambaye ni yuko muhimu kwenye jamii.
Unajua inanisikitisha sana. Inanisikitisha. Kwetu kule Dar es Salaam hawa watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi, tunajaribu kuwachukua.
Naam. Wapo.
Kuna watu wanajitolea kabisa kuwachukua kana hawakubali kabisa kukaa. Yaani wanatoroka kabisa, wanaondoka. Sasa sijui kwa hapa Arusha ina hali ikoje?
Brother, madhara haya ya hii tunaliona kama ni tatizo au
Kwa hapa Arusha ni tatizo ambalo linatuathiri sisi wote, kwa sababu hao watu mtaani wana vitu vingi wanafanya. Kwa mfano hapa Arusha mjini unakuta mama amepaki gari yake pale, labda anataka kuingia dukani, anaweza kang'oa kitu pale au yaani wanafanya chochote ili mradi wao aweze kupata yale mahitaji yake.
Kungekuwa na msaada labda kwa watu ambao wamekufa, labda watoto wakawa wanasaidiwa labda na kijiji, ingekuwa afadhali. Lakini sasa unakuta hawana msaada wa aina yoyote.
Kama mzazi unalichukuliaje?
Kwa kweli hili jambo mimi naliona ni zito, alafu linatia uchungu, kwa sababu wale watoto wanavyokuwa mtaani, wengine wanafanyiwa vitendo ambavyo sio vizuri, mara kubakwa, kwa hiyo inakuwa sio vizuri. Kwa hiyo kinaniumiza sana roho.
shushe watu afu mada endelee. Tumerudi, kipindi ni Minibuzz, route inaendelea kutoka Usa River kuelekea mjini Arusha, na kama ulikuwa ufahamu kipindi kinatokaga Dar es Salaam tunaenda mikoa mingine.
Siona TBC
Tunachofanya hapa ni kuwawezesha wananchi wa mkoa huo kuongea masuala yao, na tunaongea masuala ya watoto wa mtaani au wanaoishi mazingira magumu wa Arusha.
eh? Wewe mimi
Wazazi wako wapi? Tumeongea mengi, watu wametoa sababu, sasa hivi tupate suluhisho.
Iwekwe sheria. Inafikiri ni rahisi tu kufanya. Kwa mfano, watoto wamekutwa mitaani, wakitrace wale watoto, lazima tutapata source kwamba mzazi wao mmoja, angalau hata mmoja akipatikana tu huyu, ashikwe yule mzazi, aambie kwa nini umewachia huyu mtoto? Na kwa sababu kama amezaa, watu wengine wanasema kwamba mtoto ni wa serikali. Hamna. Kama umemleta duniani mtoto ni wako, na una wajibu wewe mzazi kufanya nini? Kumtunza.
yaani labda wazazi nao tungetakiwa tuzae labda kwa mpango, unatakiwa uzae labda kama watoto wawili watatu, uweze hata kuwafundisha na kuwalea.
Tumefika mwisho wa mada ya kwanza. Tumeona kwamba ni muhimu sana kuwajali watoto yatima na serikali na jamii kwa ujumla kukumbuka kwamba ni sehemu ya jamii na kutokuwapuuzia. Na sisi kama Minibuzz pia tunajaribu kusupport watoto ambao wanaishi mazingira magumu au yatima ambao wako kwenye kituo cha Mwandaliwa Orphanage Center iliyoko Kigamboni, kwa kujaribu kuungana na nyinyi wananchi tarehe 31 Januari pale Mlimani City saa 4 mpaka saa 9 kukusanya yote ulikuwa nacho. Tunaomba ulete chochote ulikuwa nacho, kama ni nguo, kama ni mavazi, kama ni vyakula, ili tuwapelekee watoto. Sisi tunafanya kazi yetu ili kupunguza tatizo hili la watoto mtaani, si ndio bibi?
Kutoa ni moyo, si utajiri.
Mapumziko mafupi, tukirudi mada ya pili itaanza.